Zaendelea kuhesabiwa Malindi na Kericho. Awali kulikuwa na visa vya udanganyifu, washukiwa wakikamatwa. Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, ikiwa ni jioni ya siku ya Jumatatu tarehe ni 7 mwezi ni wa Machi mwaka huu wa 2016, ambapo Wakenya wengi wanasubiri matokeo ya uchaguzi mdogo ulioandaliwa kwa maeneo ya Malindi na Kericho, na ni kwamba tunaona habari wetu ambao tutakuwa tukiungana naye wakati wa toleo letu la jioni kutufahamisha mengi kuhusiana na uchaguzi huo mdogo. Lakini kabla ya hapo, kwanza tupate kipaumbele. Maelfu ya wapiga kura wajitokeza kumchagua seneta mpya Kericho. Mfanyibiashara Kabura anatumiwa, Mutahi Ngunyi adai akihojiwa na EACC kuhusu sakata ya NYS. Watu 7 wafariki, wengine 5 wakijeruhiwa kwenye ajali ya Salgaa. Na afisi za kaunti ya Makueni zateketea kwenye mkasa wa moto. Naam, karibu sana mtazamaji popote pale ulipo, tuangazie ni yapi tuliyokuandalia. Nafahamika kama Ken Wariahe. Na kukufahamisha tu mtazamaji ni kwamba kumeandaliwa uchaguzi mdogo katika eneo la Kericho na pia eneo la Malindi. Kumbuka ni uchaguzi mdogo wa useneta katika eneo la Kericho na pia shughuli ya kumchagua mbunge mpya wa eneo bunge la Malindi. Na kukufahamisha mengi zaidi, sasa tuelekee katika eneo bunge la Malindi ambako mwanahabari wetu Vincent Oduor amekuwa akifuatilia shughuli hiyo, atuarifu mengi zaidi.
Hapa katika eneo bunge la Malindi ambapo kwa sasa niko katika kituo cha kujumlisha kura zote ambazo zimepigwa leo hapa katika uchaguzi mdogo katika eneo bunge la Malindi, na hapa ni kituo cha kupigia kura ambacho kiko katika shule ya upili ya Barani, na ni hapa ndipo kile kituo cha kujumlisha kura zote ambazo zimepigwa katika vituo 100 vya kupigia kura vilivyo katika wodi 5 katika eneo bunge hili la Malindi. Na nikiangalia kwenye lile kule nyuma ninaona kwamba kufikia sasa yule mwaniaji wa chama cha ODM Willy Mtengo anaongoza kwa kura. Kwa sasa yuko na kura zaidi ya 3,000. Naona pale kitu kama 3,400 na kitu, ambapo anafuatiwa na yule mwaniaji wa chama cha Jubilee ambaye anaitwa Philip Charo, ambaye nikitazama pale naona ni kana kwamba ana kura kama 1,500 hivi, na watatu naona pale kufikia sasa ni Sharif ambaye yuko kama na kura 100 na kitu. Kwa hivyo kitu ambacho naweza kufahamisha ni kwamba kwa sasa wanaendelea kuhesabu kura, na kwa sasa naweza kufahamisha ni kwamba mchana kutwa, wakati ambapo shughuli ya kupiga kura ilipokuwa ikiendelea, kulikuwa na visa vya madai ya udanganyifu na ukiukaji wa sheria za uchaguzi, ambapo mbunge wa Mwea Peter Gitau ni miongoni mwa wabunge wawili ambao walikamatwa hapo awali, pamoja na mkurugenzi wa mawasiliano wa chama cha ODM Philip Etale, ambao waliweza kukamatwa kwa kuhusishwa na madai ya kujaribu na kuweza kukiuka sheria za uchaguzi. Na kwa taarifa hiyo kwa kina, mwanahabari wetu Ken Wariahe anaelezea zaidi.
Mbunge wa Mwea Peter Njuguna Gitau alikamatwa katika shule ya msingi ya Saa Ali kwa madai ya kutoa hongo kwa wapiga kura. Mbunge huyo ambaye ni wa chama cha TNA katika muungano wa Jubilee anadaiwa kukamatwa kufuatia juhudi za mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kilifi Aisha Jumwa na mbunge wa Embakasi Kusini Irshad Sumra. Anadaiwa kuwa na zaidi ya shilingi 200,000 zilizoporwa na wananchi kabla ya kutwaliwa na maafisa wa polisi hadi kituo cha polisi cha Malindi.
Which constituency are you from?
Nimepigiwa simu na my sister, one of my sisters, akaniambia kuna watu wanapeana pesa, hata yeye amepewa 1000. Alafu kabla nitoke nikapigiwa tena na vijana wengine ambao niko nao hapa pia, wakaniambia mama, mnafanya nini Jubilee inapeana pesa? So kwa sababu mimi niko tu karibu na Kakuyuni polling station, nikatoka kwa nyumba nikatembea. Nilipofika nikakuta huyu jamaa, nilikuwa sijajua jina lake, nikamuona anapeana pesa kwa kina mama. Nikamuuliza unafanya nini?
Akaniambia hakuna kitu mimi nafanya. Alikuwa amejaza pesa kwa mifuko, mimi nikaanza kushika mifuko yake. Akaniambia hii ni pesa yangu, nimetuma naenda kununua maji. Na anasema yeye ni agent wa hiyo polling station.
Kizaazaa kilishuhudiwa wakati mbunge huyo aliyekanusha madai dhidi yake alipohamishwa kutoka kituo hadi eneo lisilojulikana.
Huyu mtu Gitau ameshikwa na pesa within amekuwa released. Officer OCS, hebu tuambie, huyu mtu tumemshika na pesa no, hapana, mnamrelease ya nini? In one hour mtu ameshikwa tunaleta. Where is he going? Na cells ziko hapo. Toka nini bwana?
Toka, toka, hapana, no, no, no.
No, kama cells ziko hapo, no, I'm not inciting.
Don't incite the public.
We are there to guard our ward. Sasa sisi tukieneo kuna kitu hata ukitushika, yani wale hawana hatia waondolewe.
Watu waondolewe. Watu waondolewe nje.
Utuambie huyu mtu anaenda wapi?
Kufinyiliwa.
Lakini kama vile ulikuwa ukiongana kule Central Box.
Nani anasema nilikuwa naongana?
Wewe ulikuwa ukiongana Tokeni nje, tokeni nje.
Kwani
Na hayo yakijiri, mbunge wa Kabete Ferdinand Waititu alijipata pabaya alipovamiwa na kundi la wanawake katika kituo cha kupigia kura cha Central.
Kwani Kenya ni ya nani?
Kenya ni ya Wakenya.
Sote.
Yeah.
So mtupatie heshima hata sisi.
Please. Sawa sawa. Mnapewa respect.
Waititu, mimi usinijaribu ndugu yangu.
Sasa fanya hivi, unajua kabisa.
Mimi usitawahi kunijaribu Waititu. Don't try me.
No, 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 mheshimiwa.
Wewe hata usinijaribu.
nini? Ah, mimi pia ni mimi pia.
I am telling usinijaribu.
Ai, kwani mimi unafikiri ni nani? Mimi nikuogope kweli Joho?
Mheshimiwa.
Unafikiri naweza
Anadaiwa kuhusika visa vya udanganyifu kabla ya kujitambulisha kama ajenti wa chama cha Jubilee katika kituo hicho. Katika tukio jingine, mfanyabiashara mmoja pia alikamatwa na polisi kwa madai ya kuwahonga wapiga kura kwa noti za shilingi 200. Mfanyabiashara huyo aliyekamatwa na wananchi wenye ghadhabu alikanusha madai hayo akidai hela hizo zilikuwa za matumizi yake binafsi. Kwingineko, mkurugenzi wa mawasiliano katika chama cha ODM Philip Etale ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 30,000 baada ya kukamatwa katika chumba chake usiku wa kuamkia Jumatatu. Anadaiwa kupatikana na vifaa vya uchaguzi huku maafisa wa polisi wakidai alikuwa akinunua vitambulisho vya wapiga kura kwa shilingi 500.
Today at around 1 a.m., the officers on the ground, as they continued tracking him, traced him in one of the hotels, Rafiki Hotel. He was arrested, his room was searched, and the police took some mobile telephones and some materials which they are continuing to investigate.
Awali Etale alikuwa amefikishwa mahakamani ambapo agizo lilitolewa kwa maafisa wa polisi kumzuilia kwa siku 3 akikamilisha uchunguzi.
Naam, wapiga kura hapa katika eneo bunge la Malindi walijitokeza kwa wingi mwendo wa asubuhi na waliweza kufika katika vituo vya kupigia kura dakika chache kabla ya vituo hivyo kuweza kufunguliwa ili kuweza kuchagua atakayewawakilisha katika bunge la taifa. Na wengi wao wapiga kura pamoja na baadhi ya viongozi walilalamika kwamba shughuli hiyo ilikuwa inaenda polepole. Na hii hapa taarifa ambao niliweza kuandaa nilipokuwa nikipitapita kwenye pitapita zangu mchana kutwa wakati wa shughuli hiyo ya kupiga kura.
Ni uchaguzi mdogo wa ubunge katika eneo bunge la Malindi. Zaidi ya takriban wapiga kura 55,000 wanamchagua atakaye wawakilisha katika bunge la taifa. Mgombeaji wa chama cha ODM Willy Mtengo alipiga kura yake katika kituo cha kupigia kura cha Msabaha. Mtengo alikerwa na jinsi shughuli hiyo ilivyoenda polepole.
Na nimefurahi kwamba wananchi wamejitokeza kwa wingi, kwa wingi sana. Hiyo ni ishara kwamba kura itapigika kwa vizuri, lakini kidogo tumeona process iko slow. Tungeomba tu ndugu zetu wa IEBC wafanye bidii kama speed inaweza kuongezeka, kwa sababu watu ni wengi.
Naye mgombeaji wa mrengo wa Jubilee Philip Charo alikuwa katika kituo cha kupigia kura cha Maziwa alipopigia kura yake.
Nimekuwa nikiomba kura, kura ya kwanza niliyoiomba ni yangu. Kwa hivyo nasikia nahisi kuridhika kwamba nimekuja kutekeleza jambo hilo, na naona watu pia wanaendelea vizuri.
Wapiga kura walilazimika kusimama kwa muda mrefu, kwani kila mpiga kura alihitaji angalau dakika 5 kukamilisha kupiga kura.
Hata hivyo, tume ya uchaguzi IEBC ilifafanua kwa nini hali ilikuwa hivyo.
These clerks, most of them are temporary clerks who have been trained for a week, so it takes a while before they get used to it. Some of them have been in our system for a while, so they are much more efficient. Secondly, there is the issue of checking whether actually the voter is in the EVID, because you have to put your finger before the system allows you to move forward. So initially, it may appear to be slow, but it will pick up.
Usalama uliimarishwa kwani kwa kila kituo kulikuwa na maafisa wawili wa polisi. Miongoni mwa wawaniaji 7 ni watano pekee walioshiriki katika uchaguzi huu. Uchaguzi huu mdogo umesababishwa na hatua ya kuteuliwa kwa aliyekuwa mbunge wa eneo hili Dan Kazungu kuwa waziri wa madini. Vincent Oduor, QTV, Malindi katika kaunti ya Kilifi.
Naam, kwa sasa nachoweza kukufahamisha tu ni kwamba hapa nilipo katika kituo cha kujumlisha kura zote zilizopigwa hapa katika eneo bunge la Malindi katika shule ya upili ya Barani, ni kwamba humu ndani kwa sasa kuna maafisa wa usalama zaidi ya 20 ambao wanahakikisha kwamba hali itakwenda jinsi ilivyopangwa na kuwa hakuna mtu yeyote atakayejaribu kuhitilafiana na jinsi mambo yamepangwa hapa. Kwa hivyo, na pia kulingana na maafisa wa tume ya IEBC ni kwamba matokeo haya huenda yakakamilika na kuweza kujulikana kufikia mwendo wa saa 3 usiku. Naam, kutoka hapa katika eneo bunge la Malindi sasa na kurejesha hadi studioni kwa Ken Wariahe, nimekuwa wako Vincent Oduor.
Naam, mtazamaji, amekuwa ni mwanahabari wetu hapo Vincent Oduor ambaye amekita kambi katika eneo bunge la Malindi akitufahamisha jinsi mambo yamekuwa mchana kutwa na jinsi ambavyo mambo yako kwa sasa, ambapo shughuli ya kuhesabu kura ingali inaendelea na ni shughuli ambayo inaandaliwa katika shule ya upili ya Barani, eneo bunge la Malindi. Ni kwamba kufikia sasa tulivyofahamishwa ni kwamba Willy Mtengo anaongoza katika hesabu ambayo imepigwa kufikia sasa, akifuatiwa naye Philip Charo. Bila shaka tutakuwa tukifahamisha mengi zaidi kuhusiana na matokeo hayo katika eneo bunge hilo la Malindi, lakini sasa kuna yale ambayo yamekuwa yakiendelea pia katika eneo bunge au kaunti ya Kericho, samahani, ambapo mwanahabari wetu Kennedy Muridhi amekita kambi atufahamishe mengi zaidi.
Naam, shukran sana Ken Wariahe ukiwa hapo studio. Na tuko hapa katika kituo cha kuhesabu kura cha Kericho T ambako tayari kimefurika wafuasi wa chama cha Jubilee ambao huku nje tayari wameanza kusherehekea, wanasema kuwa ushindi ni wao. Kati ya mwaniaji wa chama cha Jubilee na yule wa KANU kuna tofauti ya kura zaidi ya 40,000. Na kwa sasa wanahisi kana kwamba ushindi umekuwa wao. Lakini nikikujuza tu kulingana na matokeo ambayo tumepata ni kuwa mwaniaji wa JAP ambaye ni Aaron Cheruiyot ako na kura 80,000, naye yule anayemfuata wa KANU ako na ambaye ni Paul Sang ako na kura 43,000. Ni kura ama ni uchaguzi ambao wengi wameuona ni kama mojawapo ya chaguzi ambazo zimekuwa zimegombewa ama zimewaniwa sana, na wale ambao wamehusika wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakipimana ubabe. Lakini ni swali la je, hawa KANU ilikuwa inajaribu kuhakikisha kuwa imepata sehemu ya wapiga kura wowote hapa katika kaunti hii ya Kericho. Itakumbukwa kuwa kiti hiki kiliwachwa wazi baada ya seneta wa kaunti hii kupatiwa hadhi ya uwaziri. Hapo awali kulikuwa na shughuli ya kupiga kura na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Nilikuandalia taarifa hapo awali.
Kwa baadhi ya wakazi wa kaunti ya Kericho ni siku waliokuwa wameisubiri kwa hamu. Walijitokeza mapema kupanga foleni katika vituo vya kupigia kura. Ni siku ambayo wangemchagua seneta wao. Katika vituo kadhaa haswa mjini, wapiga kura walijitokeza mapema ili wapate muda wa shughuli zao baadaye. Katika vituo ambavyo viko maeneo ya mashambani, Asilimia ndogo ya watu ilijitokeza majira ya asubuhi na namba hiyo kuongezeka mchana. Mgombeaji wa KANU Paul Sang alikuwa wa kwanza kupiga kura. Alipiga kura katika kituo cha Kamanamsim, eneo bunge la Bureti. Sang aliwakilisha eneo bunge hilo kwa mihula miwili awali. Hata hivyo, alilalamika kuwa wafuasi wake hawakuwa wanashughulikiwa vyema katika maeneo anayopata uungwaji mkono.
We've had our agents turned away from 7 polling stations in Belgut, that is Social Hall, Cheboror Tea Buying Center, Keben Primary School, Kaborok Primary School, Teldet Primary School, Chepkoin and Cheimen. That is in Belgut constituency. We also have 2 incidents in Kipkelion East, that is Masaita and Kamwingi. We also have another incident in Kabartegan where 6 voters have been turned away, and yet they had participated in 2013 polls.
Aaron aliandamana na aliyekuwa seneta wa Kericho kabla ya kuteuliwa waziri Charles Keter, ambaye ni mpiga kura katika wodi hiyo.
I'm happy. I'm proud of the process. I think it's been managed well, and we are hopeful.
But we are on alert on everything, and we want to say any vehicle, and I want to repeat it very well. I said it the other day, any vehicle from Bomet County found in Kericho, we will not spare it. We have said it. And we are very, very straightforward. All those who have been imported to try and intimidate people or bribe people, Kericho is nowhere to joke.
Lakini hata wakiendelea kunyosheana vidole vya lawama, hakuna yeyote aliyewasilisha lalama zao kwa IEBC. Kennedy Mureithi, QTV.
Naam, ndivyo mambo yalivyokuwa mchana huu wa leo, na bado tuko hapa katika kituo cha kuhesabu kura cha Kericho Tea, na kati ya vituo 623 tayari tume na matokeo kutoka vituo 552 na bado mwaniaji wa chama cha Jubilee anaongoza, ana kura 84,000 na mwenzake wa KANU ana kura 44,000. Ni kuwa tu kukujuza, wafuasi wa chama cha Jubilee wamefurika katika ukumbi huu na wanaendelea kusherehekea. Iwapo kutakuwa na matokeo mengine, tutaendelea kukujuza vile ambavyo habari zinaendelea kuchipuka. Nikirejea kwako Ken Wariahe.
Naam, shukran sana Kennedy Mureithi ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kericho akitufahamisha jinsi mambo yamekuwa mchana kutwa, ambapo anatufahamisha kwamba Aaron Cheruiyot wa Jubilee angali anaongoza katika hesabu ya kura iliyopigwa. Kumbuka ni vituo 503 kati ya vituo 623 ambavyo kura zimeweza kuhesabiwa, na anafuatiwa naye Paul Sang wa chama cha KANU ambaye bila shaka na kura 44,000 kama tunavyofahamishwa hapo, na bila shaka tutaendelea kufahamisha mengi zaidi kuhusiana na matokeo ya kaunti ya Kericho. Na ni shughuli ya uchaguzi huu ambayo inatupeleka katika kitengo chetu cha swali letu la leo, ambapo tunakuuliza utupe maoni yako kuhusiana na uchaguzi mdogo ulioandaliwa Kericho na Malindi. Tupe maoni yako kuhusiana na uchaguzi mdogo ulioandaliwa katika kaunti ya Kericho na katika eneo bunge la Malindi. Na sasa mtazamaji, tukigeukia taarifa nyingine ni kwamba watu 7 walifariki papo hapo kufuatia ajali ya barabarani iliyohusisha matatu na lori katika daraja la Ngata kwenye barabara ya Nakuru kuelekea Eldoret. Abiria watano walionusurika wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Nakuru Level 5. Madereva wa magari hayo mawili ni miongoni mwa waliofariki katika ajali hiyo iliyotokea saa 4:30 usiku wa kuamkia Jumatatu. Inadaiwa lori hilo lililokuwa likielekea Nakuru lilipoteza mwelekeo wakati likijaribu kukwepa kuligonga lori la mafuta kutoka nyuma na kisha kuigonga matatu hiyo iliyokuwa ikielekea mjini Eldoret. Matatu hiyo ilikuwa imewabeba abiria 11 huku lori likiwa na abiria wawili.
Yeah, we were heading to Kitale. Sadly, I can't even recall what happened. Only to wake up in an hospital to find myself unconscious. That's when I realized that we had an accident. But I thank God because He has given me a second chance to live again.
Tulijikuta tukiwa hospitalini, hata tukujua ni nini iliendelea, na mpaka hapa sasa hivi kwa kweli tumehudumiwa. Na kuhusu mambo na barabara, kweli gari yetu imekuwa ikikuja kwa amani kutoka Nairobi, hatujaona zile changamoto. Hata wakati tulipokuwa Nakuru pale kwa ofisi zao kuu hakukuwa na shida nao mpaka kweli hapo hatujui ni nini kiliendelea, na hata mimi siwezi kueleza ni nani alitugonga ama tuligonga nini.
Ofisi za bunge la kaunti ya Makueni zimeteketea. Moto huo wa alfajiri ya Jumatatu hii ulichoma ofisi ya spika wa bunge hilo na vyumba vingine karibu na ofisi hiyo. Moto huo ulioanza mwendo wa saa 10 usiku ulizimwa baada ya saa 2. Hata hivyo, majengo ya ofisi hizo yalikuwa yameteketea kabisa. Polisi walizungusha utepe kwenye eneo la mkasa huku uchunguzi ukianzishwa kubaini chanzo cha moto huo.
Kila ward ikuwe na moja. Hiyo hata miswada imepitishwa hapa mara nyingi sana. Ni ile tu kuomba kuwa unajua sasa bunge ikipitisha, bunge haina uwezo wa pesa. Uwezo wa pesa unakuwa kwa upande wa governor, na that is executive ndio wana implement. So bunge haiwezi nunua hizo machines, bunge haiwezi. Hatuna hiyo pesa sisi kama bunge.
Naam, mtazamaji, taarifa hiyo inatupeleka mapumzikoni, lakini tukielekea mapumzikoni, kumbuka kwamba tukiangazia matokeo ya uchaguzi unaoendelea katika kaunti ya Kericho ni kwamba Aaron Cheruiyot angali anaongoza na zaidi ya kura 86,318 akifuatiwa na Paul Sang ambaye ni wa chama cha KANU na kura 49,592. Tungali tunafuatilia na tutakuwa tukikufahamisha mengi zaidi kuhusiana na matokeo ya kura pia katika eneo bunge la Malindi. Lakini kuhusiana na swali letu ambalo tunakuuliza utupe maoni yako kuhusiana na uchaguzi mdogo ambao umeandaliwa kaunti ya Kericho na eneo bunge la Malindi. Babu Ali anasema udanganyifu wa kura upo kwa wingi. Je, nchi itakomeshaje ufisadi na kukuza maendeleo ikiwa viongozi ni wezi? Han Mandegu au Mudegu anasema madai ya kununua kura au vitambulisho ni ishara ya kukandamiza haki za wapiga kura. Endelea kuwasiliana nasi, tunarejea na sehemu ya pili ya toleo letu la jioni katika muda usiokuwa mrefu. Naam, karibu tena mtazamaji, ikiwa ni sehemu ya pili ya toleo letu la jioni kukufahamisha mengi zaidi kuhusiana na matokeo ya eneo bunge la Malindi ni kwamba Willy Mtengo wa chama cha ODM angali anaongoza na kura 4858 akifuatiwa na Philip Charo wa chama cha Jubilee ambaye ako na kura 2505. Kumbuka ni vituo 33 kati ya 100 ambavyo vimeweza kutoa matokeo yake. Tukiangazia kaunti ya Kericho, Aaron Cheruiyot wa Jubilee anaongoza kwa kura 89,017 ambaye ni wa chama cha Jubilee, naye Paul Sang anamfuatia kwa kura 46,758. Kumbuka ni wa chama cha KANU. Ni vituo 522 ambavyo vimeripoti matokeo kati ya vituo 623. Bila shaka tunafuatilia matokeo hayo, tutakufahamisha mengi zaidi tukiendeleza toleo letu la jioni. Nakumbuka kuwasiliana nasi pia kuhusiana na swali letu kuhusu maoni yako kuhusu uchaguzi mdogo wa Kericho na Malindi. Bodi inayoratibu viwango vya filamu nchini KFCB imesema kuwa sherehe ya Project X iliyokuwa ikitangazwa mitandaoni haitafanyika tarehe 12 mwezi huu kama ilivyopangwa. Bodi hiyo imesema kuwa uchunguzi wao umeonyesha kuwa sherehe hiyo ilipangiwa kutumika kutengeneza filamu za ngono, kuwafunza vijana wadogo uraibu wa kutumia dawa za kulevya na pia kufunza vijana itikadi kali. Kama anavyotuarifu Chris Oyer, polisi wanaendelea na uchunguzi kuwakamata waliopanga sherehe hiyo.
Sherehe hii ya Project X iliyokuwa ikisambazwa na kufanyiwa mauzo kwenye mitandao wikendi iliyopita imezua hisia si haba. Kwa Kwa kifupi tu, sherehe yenyewe iliratibiwa kufanyika tarehe 12 mwezi huu katika eneo moja lisilojulikana mtaani Kileleshwa. Nukuu za sherehe hiyo zimetajwa kukiuka maadili, suala lililopelekea bodi ya kuratibu viwango vya filamu nchini kuwasiliana na polisi ili kuzuia sherehe hiyo kufanyika.
Jua wakati wanapolewa wametangaza kwamba haitakuwa tarehe 12 kama walivyokuwa wametangaza, lakini lazima tuwe makini kuhakikisha kwamba hawatudanganyi, na lazima tuhakikishe kwamba polisi wamefanya kazi yao kuchunguza iwapo kweli ile sherehe haitafanyika.
Kulingana na uchunguzi wa bodi hiyo, sherehe kama hizo zinazohusisha ngono, dawa za kulevya, ushoga na kufunza vijana itikadi kali zinafanyika katika sehemu tofauti nchini, hapa jijini Nairobi zikitajwa kufanyika mara kwa mara katika maeneo ya Kileleshwa, Lavington, Runda na Kilimani.
Jana tumearifiwa kwamba kuna magari matatu 15 ambazo zilikuwa zinasafirisha vijana ambao walikuwa wamevalia ni kama wako uchi wakielekea sehemu za Masinga Dam ambao kulikuwa kuwe na sherehe nyingine sawa na Project X. Na tumearifiwa kwamba polisi wamechukua hatua kwamba kulitokea ajali na kwamba baadhi yao wameshikwa. Tunafuatilia kujua vile itafanyika.
Bodi hiyo imezindua nambari ya simu 0711 222 204 kuwawezesha Wakenya kuripoti visa kama hivyo na pia uonyeshaji wa filamu zinazokiuka maadili.
We hope to ultimately come up with a joint committee that will drive a nationwide awareness campaign that will target the youth in schools, learning institutions, and places of worship. Going forward, we propose that KFCB be assigned a specialized police unit to enforce compliance to the law with regard to film and broadcast content.
Polisi wameanzisha uchunguzi kuwanasa wahusika wa sherehe hiyo ya Project X. Chris Oyer, QTV.
Huenda mfanyabiashara Josephine Kafura anatumiwa na mabwanyenye fulani wanaoielewa vyema sakata inayohusu shirika la NYS. Hayo ni maneno ya mchambuzi wa masuala ya siasa ambaye pia ni wakili Mutahi Ngunyi aliyefika mbele ya tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC ili kuandikisha taarifa kuhusu sakata ya ufujaji wa pesa za NYS. Ngunyi alitajwa kuhusika na sakata hiyo kwenye hati ya kiapo ya mfanyabiashara Josephine Kafura. Ngunyi hata hivyo anaendelea kusisitiza kuwa kampuni yake ilitoa ushauri tu kwa Wizara ya Ugatuzi na Mipango kuhusu miradi hiyo na wala si kuhusu ufisadi katika wizara hiyo. Diana Kendi ana maelezo zaidi.
Wakili na mchambuzi wa masuala ya siasa Mutahi Ngunyi alifika mbele ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC Jumatatu hii baada ya kutakiwa kufanya hivyo kutokana na kutajwa kwenye hati ya kiapo ya mfanyabiashara anayedaiwa kuhusika kwenye sakata ya ufujaji pesa za NYS Josephine Kafura.
Was requested to come to the commission today to assist with the investigations in regards to the NYS investigations that are currently going on.
Ngunyi alisema kuwa huenda mfanyabiashara Josephine Kafura anatumika katika kesi hii, huku akisisitiza kuwa hajawahi kukutana naye na kwamba watahakikisha wamelitazama swala hilo kwa kina.
You know, a fish called Josephine, whoever she is, wherever you will find her. I think she's just a victim. That girl needs prayers. We need to pray for her because I think she's being fried by people who know exactly what happened. And she's becoming a victim of a situation that she did not create.
Na alipoulizwa iwapo anawatambua mabwanyenye wanaomtumia mfanyabiashara huyo,
I don't know. I have absolutely no idea.
I think that's the job of the Ethics and Anti-Corruption Commission.
That's the job of the investigators.
mchambuzi huyu wa masuala ya siasa ambaye pia ni wakili ameendelea kusisitiza kuwa hakuhusika kwenye sakata ya kufuja pesa za NYS na kwamba kampuni yake ilitumika tu kutoa ushauri katika Wizara ya Ugatuzi na Mipango.
Hii mambo ya NYS corruption ni mambo ambayo tungemaliza kitambo kabisa kama tulisikilizwa sisi kama consultant kama, lakini ikakuwa ni jambo ambalo tulizungumza mara nyingi, tukasema tufanye hivi, tufanye vile, tukaambiwa kazi yenyu sio kazi ya kupigana corruption, kazi yenyu tumewapatia kandarasi, mufanye kazi ambao iko clear.
Itakumbukwa kwamba Ngunyi alitajwa kwenye sakata hiyo ya NYS kwenye hati ya kiapo ya mfanyabiashara Josephine Kafura ambaye pia aliandikisha taarifa katika tume hiyo kuhusiana na madai hayo.
Wakati huo huo, gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka vilevile alifika katika ofisi za tume ya EACC ili kuandikisha taarifa kuhusiana na madai ya ufisadi katika kaunti yake. Madai hayo ni pamoja na ununuzi wa toroli kwa zaidi ya 100,000 kila toroli katika kaunti hiyo. Diana Kendi, QTV.
Mahakama moja ya jijini Mombasa imekubali ombi la kuwazuilia washukiwa wanne wa kundi la kigaidi la ISIS kwa siku 30 zaidi. Polisi wanatarajiwa kutumia muda huo kukamilisha uchunguzi. Hakimu mkuu mkazi Diana Mochache alikubali ombi la afisa wa uchunguzi Samuel Ouma kuwa washukiwa hao wazuiliwe katika kituo cha polisi cha Nyali. Washukiwa hao ambao ni Wakenya wanaaminika kuwa ni wanachama wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Wanne hao wanaaminika kuwa miongoni mwa magaidi waliotekeleza shambulizi katika kambi ya kijeshi eneo la Nyali ambapo afisa mmoja aliuawa. Magaidi hao pia wametajwa kuhusika katika kisa cha ujambazi katika benki ya Gulf Africa katika eneo la Bondeni na kumwibia afisa mmoja wa polisi bunduki yake aina ya G3. Watoto wapatao milioni 50 walibainika kuwa na matatizo ya kusikia mwaka wa 2015 kulingana na utafiti wa shirika la afya duniani WHO. Kenya ni miongoni mwa mataifa hayo. Katika hospitali ya watoto ya Gertrudes, watoto wapatao 13,000 wamefanyiwa uchunguzi wa masikio huku 1500 wakiwa katika hatari kubwa ya kupoteza uwezo wa kusikia. Hata hivyo, kulingana na utafiti wa hospitali hiyo humu nchini, kati ya watoto 100, watano wana matatizo ya kusikia. Hata hivyo, asilimia 50 ya matatizo ya kusikia yanaweza kutibiwa. Diana Ross ametuandalia makala ya wiki hii ya Siha Njema.
Kuna changamoto nyingi za kimaumbile ambazo huwakumba waja mijini na vijijini. Baadhi ya changamoto hizo za kimaumbile huwa haziko bayana kama nyingine. Kwa mfano, sio rahisi kubaini moja kwa moja iwapo mtu asiye na uwezo wa kusikia ana upungufu huo kwa kumtazama tu. Nchini Kenya, tatizo hilo lipo, walioathirika sio wengi sana wakilinganishwa na wanaoishi na aina nyingine za ulemavu. Baadhi ya watoto huzaliwa na tatizo la kusikia huku wengine wakipoteza uwezo huo wa kusikia kutokana na kuugua, mikasa au masuala mengine maishani. Kulingana na takwimu za shirika la afya duniani WHO, mwaka 2015 watoto wapatao milioni 32 wanaishi na tatizo la kutosikia, Kenya ikiwa miongoni mwa mataifa hayo. Katika kituo cha afya cha Gertrudes, watoto wapatao 15,000 wamefanyiwa uchunguzi kubaini uwezo wao wa kusikia. Kati ya 13,000 hao waliochunguzwa, watoto wapatao 1600 wamo katika hatari ya kupoteza uwezo wa kusikia.
Kuna sababu tofauti zinazofanya hii shida kutokea. Ya kwanza ambayo tunaona kwa watoto wengi ni kupata magonjwa ya viini fulani ambayo zinaweza kuathiri iwe ni masikio yenyewe ama wakati mwingine inaathiri ubongo. Na wakati mwingine watoto wanazaliwa wakiwa na hizo shida. Pia kuna wengine ambao wanasababishwa kutosikia kwa sababu ya matumizi ya dawa tofauti ambazo zinajulikana kudhuru masikio.
Katika siku hii, wazazi wa Irene Adhiambo wamemleta katika kituo hiki ili kufanyiwa uchunguzi wa masikio. Alizaliwa akiwa na tatizo la kusikia na wazazi wake wamekuwa wakihangaika kwa miaka 8 kumtafutia suluhu.
Actually, instead, her condition began, we realized her condition when she was approaching 1 year old, when she had problem with, she could like talk. Yeah, so we became worried. We had to like go to, by then we were up country, so we had to go to the local hospitals. Then the doctors kept on telling us we give her time because she's still young. We should not rush a kid, you see. So by the time she was, we realized not even the kid that were born after her were actually able to utter words and talk. So that's when we were referred to another Kisumu. We went to Kisumu, they did some check. Then actually we were told again, these are kids developing slowly by slowly, go back, give her time. But then she was 3 years old. Then realized, no, there's something that is not right here. If I take it back a little, when she was born, actually, she didn't cry.
Yeah, and her mom was induced.
Mahangaiko yao yaliwagharimu zaidi ya shilingi 40,000 huku katika kila kituo cha afya na hospitali walizozuru wakikosa kujua nini kinachomfanya Irene kukosa kuzungumza.
Taking her normal school, so an issue because at that age was young, she could go to special schools. Okay, she has issues with reading, but other coursework, she's just okay with that. The only thing is getting the speech. Yeah, but she's been trying of late. At least she can speak several words. She can say hapana, hivi, wacha, you say mom.
Zaidi ya 50% ya matatizo ya kusikia yanaweza kurekebishwa iwapo yatabainika mapema. Kwa wazazi walio na watoto ambao wamezaliwa na matatizo ya kusikia, hizi ni baadhi ya dalili: mtoto kukosa kugeuza kichwa kuelekea upande ambapo sauti inatoka, mtoto kukosa kutambua vifaa anavyocheza navyo anapoulizwa, mtoto asipojaribu kutamka maneno kama watoto wa rika lake, mtoto kukosa kuiga maneno yanayonenwa, asipotamka neno mama au baba akiwa na umri kati ya miezi 6 na 10.
Tunajua kwamba kulingana na utafiti tumefanya sisi wenyewe, kwa kila watoto 100 kama watano wana shida ya kusikia ama kutosikia vizuri. Lakini kwa watoto kama 6 kwa 1,000 kuna wale ambao wana shida ambayo imetambaa zaidi na kuathiri kabisa, kabisa kutosikia.
Hospitali ya watoto ya Gertrudes imezindua kituo cha kuwakagua watoto masikio ili kubaini iwapo wana matatizo au la. Wazazi wanahamasishwa kuhusu baadhi ya mbinu za kuwasaidia kurekebisha matatizo hayo.
Depending on what the cause is, the intervention is different. So if it is simply an infection in the ear, either use of some medications or some surgical procedures, we can restore hearing. If it is more complicated than that, we may have to use hearing aids, the ones you see ordinarily with many people. For even more complex situations, we may have to do what are called bone-anchored devices, which are implanted into the skull, and they will assist the child to hear.
Hata hivyo, nasaha ya kimsingi ya kukabiliana na ndwele yoyote ni kuzingatia kinga badala ya tiba iwapo kuna fursa ya kufanya hivyo. Diana Rose, QTV, makala ya Siha Njema.
Naam, sasa mtazamaji, tuangazie taarifa za biashara. Wakulima eneo la Transmara kaunti ya Narok wamechangamkia mfumo mpya wa kisasa wa kilimo cha ndizi ulio na manufaa mengi kwa wakulima na faida katika mauzo yake. Mfumo wa kilimo cha mgomba wa ndizi humea kwa haraka na huota ndizi nyingi, kinyume na mfumo wa awali unaochukua kipindi cha mwaka mmoja na miezi 8 kukomaa. Akizungumza siku ya wakulima eneo la Poroko, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya maendeleo ya Ewaso Ng'iro Kusini Sami Lapolos amesema halmashauri hiyo imetenga shilingi milioni 10 katika mradi huo. Aidha, Lapolos amesema wakulima katika kaunti hiyo wataendelea kupokea mafunzo ya kilimo kuambatana na teknolojia ya kisasa, huku akiwataka wakulima kutilia mkazo kilimo cha ndizi.
Unapata mazao mara tatu, na pia tuna ile tunaita kwamba it is pest free au disease free. Kwa hivyo ukipata, mkulima akipata, na malengo yetu ni kwamba kwa wale wakulima ambaye watapanda, kila mkulima atapata miche 365, ya kwamba kwa kila siku unaweza vuna mti moja au banana moja ambaye kwa sasa kwa soko inauzwa between 350 and 550.
Na sasa mtazamaji, tuangazie soko la fedha na vilevile soko la uuzaji wa hisa.
Naam, ni hayo tu kutoka kitengo cha biashara. Katika muda usiokuwa mrefu ni taarifa za michezo.
Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye taarifa zetu za michezo usiku wa leo. Mimi ni George Ajowi. Tunatanguliza na kandanda na kocha wa Gor Mahia Frank Nuttall amedokeza kuwa timu yake inakosa huduma za Meddie Kagere, Michael Olunga na Ali Tiagas Abondo. Gor Mahia ambayo haijashinda mechi hata moja msimu huu iliwasajili wachezaji Jack Tuyisenge na Jacob Kelly, lakini wawili hao bado hawajafunga bao. Kocha Nuttall amesema kuwa Tuyisenge bado anauguza jeraha licha ya kusajiliwa kwa shilingi milioni 4. Baada ya mechi 4 katika ligi kuu ya Kenya, mabingwa mara 15 wa ligi ya KPL Gor Mahia bado hawajapata ushindi wowote. Gor Mahia imetoka sare mara 3 na kupoteza mechi moja. La kusikitisha kwa mashabiki wa Kogalo ni kuwa walipoteza mechi yao ya kwanza baada ya miezi 17 dhidi ya mahasimu wao wakuu AFC Leopards siku ya Jumapili.
Good cross down from the right side. The Leopards take the lead in the 80th minute of the game. Lamin Diallo.
Kocha Frank Nuttall ambaye alidokeza kuwa hana shinikizo baada ya mechi ya Jumapili dhidi ya AFC amesema kuwa kinachosababisha safu butu ya mashambulizi katika timu yake ni kupoteza wachezaji tajika.
But you know, we've lost the services of some key players. You know, Michael Olunga, Meddie Kagere, and also Ali Abondo. So in between those three, 65 goals. Different kettle of fish, different team.
Hata hivyo, kununuliwa kwa washambulizi Jacob Kelly na Jack Tuyisenge kutoka Rwanda bado kuna shaka kwa timu ya Gor Mahia, kwani Kelly bado hajatinga bao, ilhali Tuyisenge licha ya kununuliwa kwa shilingi milioni 4 bado hajacheza mechi hata moja.
He came to us as an injured player, and I have no idea when I will see him.
Baada ya kupata ushindi wa 3 katika ligi, AFC Leopards inaongoza kwa alama 10, japo kocha mpya amedokeza kuwa safari ya mchuano huu ndio ingali inaanza.
No, because it's only the fourth journey in the league, so they're still having 26 games. So the competition is still long, so it's 78 points still. So yes, if we have 88 points at the end of the season, we are champion, but I don't think that we are going to having 78 points more.
Tusker FC ambayo ilishinda Muhoroni Youth mabao 2-1 siku ya Jumamosi ni ya pili kwa alama 9, ilhali Mathare United ni ya tatu baada ya kupata ushindi mara 2 na kutoka sare mara 2. Mathare United ina alama 8, alama sawa na Posta na mabingwa mwaka 2010 Ulinzi Stars, japo zinatofautiana na idadi ya mabao. Gor Mahia ni ya 12 kwa alama 3, alama sawa na Sofapaka ambayo imeanza msimu vibaya kwa kushinda mechi moja pekee na kupoteza mechi 3. Thika United ni ya 14 kwa alama 2, sawa na Nairobi City Stars. Sony Sugar iko katika eneo la kushushwa daraja kwani inavuta mkia ikiwa na alama 1 kutokana na sare moja msimu huu. Na sasa tuangazie mchuano wa raga ambapo baada ya mechi 14 za msururu wa raga ya Kenya Cup hakuna mabadiliko katika nafasi tatu za kwanza. Timu ya Impala ambayo ilishinda Kabras Sugar siku ya Jumamosi kwa alama 31-15 inaongoza msimamo huu ikiwa na alama 61, alama 5 zaidi ya mabingwa tetezi KCB. KCB ilishinda Strathmore Leos kwa alama 31-15 katika mechi ya Jumamosi. Kupoteza mechi hiyo kulishusha Strathmore Leos hadi nafasi ya 6. KCB ni ya pili kwa alama 56, nayo Kenya Harlequins ikiwa katika nafasi ya tatu na alama sawa na KCB. Jumamosi Harlequins iligaragaza Kenya Sharks alama 103 kwa bila. Nakuru RFC ni ya 4, kisha Homeboys ambayo ilishinda Bulls alama 24-3 inafunga orodha ya timu 5 bora. Upande mwingine wa jedwali, wanachuo kikuu wa Kenyatta Blak Blad wanashikilia nafasi ya 10 kwenye alama kwa alama 23 wakifuatwa na Bulls katika nafasi ya 11. Thika ambayo ilitoka sare ya 3-3 na Mean Machine ni ya 12, nayo Mean Machine ni ya 13 kwa alama 7. Sharks inavuta mkia bila alama yoyote.
Tusalie na raga, na timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande ilijizolea jumla ya alama 10 katika mkondo wa Las Vegas katika mashindano ya raga ya dunia IRB. Kenya ilibanduliwa na Japan katika nusu fainali ya Plates. Kenya sasa itaangazia mashindano yajayo ambayo atakuwa Vancouver, Canada, ambayo imejumuishwa kwenye kundi A na Samoa, Fiji na Ureno. Na kule Uhispania, Barcelona imepanua pengo la alama 11 kwenye ligi ya Uhispania La Liga baada ya kuigaragaza Eibar mabao 4-0 ugenini. Kufikia hapo nakamilisha taarifa zetu za michezo usiku wa leo kutoka kwangu George Ajowi, na kutakia njozi njema na kuacha na utabiri wa hali ya hewa.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hizo za spoti, kukufahamisha tu kuhusiana na matokeo ambayo tumeyapokea kufikia sasa kutoka maeneo ya Malindi na Kericho. Kukufahamisha tu ni kwamba katika eneo bunge au kaunti ya Kericho ni kwamba maeneo 550 yameweza kutoa matokeo yake kati ya maeneo 623, ambapo tunampata Paul Sang ana kura 49,550, naye Aaron Cheruiyot ana kura 94,475. Bila shaka Aaron Cheruiyot anazidi kuongoza katika kaunti ya Kericho kiti cha useneta. Na tukiangalia katika eneo bunge la Malindi, Willy Mtengo wa chama cha ODM angali anaongoza akiwa na kura 6,818, akifuatiwa na Philip Charo ambaye ni wa chama cha Jubilee na kura 3,874. Kumbuka ni vituo 50 kati ya 100 ambavyo vimeweza kutoa matokeo. Bila shaka matokeo hayo yataendelea kukujia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Unaweza ukatufuatilia QTV Kenya na kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook pia QTV Kenya. Shukran kwa kuwa nasi, lakini tukihitimisha kulingana na swali letu la leo, maoni yako kuhusiana na uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Malindi na kaunti ya Kericho. Silas Mutiti anasema haukuwa huru na wa haki, sababu wanasiasa kadhaa wameshuhudiwa wakiwahonga wapiga kura peupe. John Jomba anasema natumai uchaguzi ulifanyika kwa haki na usawa, tunataka viongozi wenye maono, sio wafisadi. Githua wa Koine wa Kamashari anasema imebainika ya kwamba Malindi ni ngome ya ODM na Kericho DP Ruto bado ndiye anatawala, yuko maeneo ya Bahati, Nairobi. Shukran sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Kwa niaba ya kikosi kizima hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.